Ebana, nikuibie tu siri, mimi nimefunga ndoa muda.
Ha?
Mashallah.
Mashallah.
Umembadilisha na dini?
Umembadilisha dini ya Aunt Ezekiel au imekaje?
Anaitwa Rahma yule. Bi Rahma. Yeah.
Pesa bwana, mbona umeifanya kimya kimya, wenzako wanapiga masherehe, watu wanaenda Nigeria wanarudi Tanzania.
Hayo sio maisha yangu kaka. Hizo hela nazitolea wapi ile nayo? Nataka nifilisike.
Ndugu yako.
Cookie ni mtoto wangu, yule ni dada yake Nono. Alafu naishi naye sasa jamani, kama anakula atakuwa anaita chakula na babake. Au atakuwa nafikwaje? Lazima ni play part kila siku ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Cookie ni mwanangu na ni ndugu yake Norman, lakini pia hatujui kesho. Inawezekana Cookie ndo anamsomesha Alia bwana. Inawezekana Cookie ndo akamsaidia Nono kwa sababu sisi hatuna ya kuishi hapa. Kwa hiyo mimi nampenda sana binti yangu, namheshimu mno. Sitaki kumuelezea sana akaja kuzuka mambo mengine, ila katika mabinti zangu nawapenda, huyo ni favorite yangu. Na inaniumiza, ilinichekesha tu. Ilinichekesha tu kusema kweli. Nilifurahi na nilihisi labda alikuwa na kitu kakitoa. Kwa hiyo mimi sikuwa eti nikae nianze kumchukia ama nianze kuongea kitu kibaya, nifanye sijui vitu vya ajabu. Hapana, yule ni kijana mwenzangu na ni baba Cookie. Sasa kama anasema eti hapa mbele ya watu nampenda Cookie sana, afu nikaenda namchukia babake kinoma kanikera. Sasa utakuwa ni unafiki. Mimi namkubali sana mwanangu. Endelee tu kupambana, tupambane. Maisha bado tupo sana hapa, kesho hatuijui. Mimi namuombea sana.
Ili hapa labda la kumalizia, watu wanakuona ni mtu ambaye mwenye moyo mzuri sana, very supportive, ni mtu ambaye pia una upendo hata kwa watoto, tunaona kwa watoto wako. Lakini wale mashabiki wako ambao wanakujua kitambo sana wanajiuliza, mtoto wake Kusah wa kwanza mbona hatumuoni ukaribu huu, hatumuoni hata kwenda kwa Aunt Ezekiel akakutana na kaka zake wale. Labda mashabiki wanaojiuliza hivyo, unaweza kuwaambia kitu gani ambacho kinaendelea behind the scene?
Okay. Kwanza hata kijana ambaye ananiangalia tu nimfunze tu kwamba sio kila kitu unachokiona tu unaweza kukiexpose kwa watu. Kuna vitu vingine havisaidii watu, havina hata faida ya kuelezea sana. Lakini binti yangu Alia, nikikwambia yani katika watu nawapenda ndugu yangu na nafanya kazi kwa ajili yao ni ule binti. Na namshukuru Mwenyezi Mungu yuko salama kabisa. Sitaki kuelezea vitu vingi kwa sababu ni personal pia yeye na maisha yake mwanangu, lakini tuko sawa sana na mwanangu, maisha yanaendelea, si haba kabisa.
Mara mwisho kuonana naye ilikuwa lini labda?
Sitaki kuelezea sana kwa sababu zitaanza story nyingine, mlionana wapi, mkakutana na nini, ikawaje, lakini I think hata last time mliona aliposti yuko na Nono, tukaenda wote supermarket, na hata nikipiga hapa simu ananipenda sana. Kwa hiyo ni mambo tu sometimes yanatokea na yanaishaga. Watu waonyeshe, oh, mimi nimemsaidia mwanangu. Kumsaidia mwanangu sio kumsaidia, ile ni jukumu langu. Sasa jukumu lako naitangaza ili iweje? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipo, lakini nampenda sana mwanangu na nawapenda wote, na yeye anawapenda dogo zake. Yani tuko sawa.
Uko sawa lakini na mama yake sasa hivi labda?
Sijai kutokuwa sawa naye kwa sababu ni mzazi mwenzangu, atabaki kuwa mzazi mwenzangu. By the way, namuombea sana. Nimeona harakati hapa kati kidogo hajatoa ngoma, Mwenyezi Mungu amjalie atoe hit song, mambo mengine yaende vizuri.
Ulikuwa unamwandikia brother.
Kweli ni kweli nilikuwa namwandikia,
Hivi sasa hivi huwezi kumwandikia mzazi mwenzako Ruby labda?
na hata hivyo nimesimama kidogo kuandika sana nyimbo kwa watu, ila light ningekuwa hata na hiyo time kama akihitaji akifanya nini, mimi natamani afanikiwe. Kwa hiyo chochote naweza kufanya kwa ajili yake, kwa sababu ni mama mtoto wangu, ule mtoto ndugu yangu yuko hai yule, katuunganisha sisi ni familia. Kwa hiyo mimi sina shaka naye, hata mkiona chochote kaongea yeye, jua tu kwamba yule mwamba yule husiki wala hana noma. Hata ukita siku umemhoji kanitukana, jua tu kwamba hata nikimpelekea Kusah hatafanya chochote, kwa sababu hataki hata kusikia, hana noma. Yeah.
Mtoto wa Aunt Ezekiel Cookie ana nafasi gani?
Kinoma. Cookie bwana katika tu ananipenda. Yaani naweza kusema Nono yupo lakini Cookie ananipenda sana. Yaani kaka mimi hata nikiumwa yule Cookie analia. Yaani ni mwanangu ambaye sijajua, nampongeza pia baba yake na mama yake, wamemlea vyema sana. Nimemkuta katika mazingira ambayo kusema kweli hana kasoro yoyote. Ni binti ambaye cha kwanza ndugu yangu mle ndani ukitaja tu roho nzuri, namba moja lazima awe Cookie. Ana roho nzuri mno. Anapenda watu, ana adabu sana, anasikia sana. Kwa hiyo mimi namwombea Mwenyezi Mungu kila siku aende salama, kwa sababu anaweza kuwa mwanga mzuri sana kwa wadogo zake.
Okay. Kusah sometime unakuwa una play part kama baba mzazi wa Cookie kwamba kuhudumia mahitaji, shule, ada na vitu kama hivyo.
Yeah. Sio sometimes na play part kila siku. Cookie ni mtoto wangu, yule ni dada yake Nono. Alafu naishi naye sasa jamani, kama anakula atakuwa anaita chakula na babake. Au atakuwa nafikwaje? Lazima ni play part kila siku ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Cookie ni mwanangu na ni ndugu yake Norman, lakini pia hatujui kesho. Inawezekana Cookie ndo anamsomesha Alia bwana. Inawezekana Cookie ndo akamsaidia Nono kwa sababu sisi hatuna ya kuishi hapa. Kwa hiyo mimi nampenda sana binti yangu, namheshimu mno. Sitaki kumuelezea sana akaja kuzuka mambo mengine, ila katika mabinti zangu nawapenda, Huyo ni favorite yangu, nampenda sana.
Hivi yale maneno ya Aunty Ezekiel kwamba Mose Iyobo ashiriki sana kwenye kumlea mtoto wake yana ukweli kiasi fulani?
Sitaki kuwa mahakama ya watu ambao washakuwa wapenzi. Sitaki kuwa jaji sasa nianze kumjaji Mose afu nimetoa tena EP yangu, inakuwa ni uongo. Vile vitu anavijua sana aunty. Na ni kwa sababu mimi na aunty hatuviongelei sana. Sasa unamwongeaje mwanaume mwenzio afu uko na mke wako? Ni kutojitambua. Kwa hiyo mimi kuhusu haya mambo ya Mose sijui nani, hayo nawaacha wenyewe kusema ukweli. Lakini kama la Cookie nimelijibu kwa sababu Cookie ni mtoto wangu pia. Kwa hiyo
Ilikuumiza kwa engo fulani Mose baada ya kusema kwamba aonane na wewe kwa sababu anapanda ma private jet huko amkutani kwenye kama wewe sio mtu wa private jet. Ilikuumiza?
Yaniumiza, ilinichekesha tu. Ilinichekesha tu kusema ukweli. Nilifurahi na nilihisi labda alikuwa na kitu kakitoa. Kwa hiyo mimi sikuwa eti nikae nianze kumchukia ama nianze kuongea kitu kibaya, nifanye sijui vitu vya ajabu. Hapana, yule ni kijana mwenzangu na ni baba Cookie. Sasa kama anasema eti hapa mbele ya watu nampenda Cookie sana, afu nikaenda namchukia babake kinoma kanikera. Sasa utakuwa ni unafiki. Mimi namkubali sana mwanangu. Endelee tu kupambana, tupambane. Maisha bado tupo sana hapa, kesho hatuijui. Mimi namuombea sana. Hamna chochote kibaya wala hata hivyo vilivyoongelea nishasamee muda.
Sawa, Kusah, kuna kitu kimoja hivi, narudi kidogo kwenye EP yako. Nikiangalia EP yako umetoa Septemba mwaka huu wa 2025, lakini tukirudi nyuma kidogo kwenye EP yako ya Romantic pia ulitoa Septemba.
Lolo.
Kwako wewe Septemba huwa ina nini? Kwa sababu hii ni EP ya pili unaachia mwezi Septemba.
Jamaa na kumbukumbu huyu.
Anakuzuia huyo.
Bwana noma sana. Kwanza asante sana. Septemba ndo mwezi ambao nimezaliwa. So mara nyingi vitu vingi napenda kuhakikisha Septemba ni kama ndo naanza upya. Na hata Bumbuli Boy ni moja ya project yangu kubwa, lakini nimefanya Septemba. So ni mwezi wangu wa kuzaliwa na ni mwezi ambao kusema kweli mambo yangu yananyokaga sana. Yeah.
Hivi swala la ndoa ndugu yetu tunafanyaje?
Bwana nikuibie tu siri, mimi nimefunga ndoa muda.
Eh?
Mashallah.
Umebadilisha dini ya Aunty Ezekiel au ukaje?
Anaitwa Rahma yule. Bi Rahma. Yeah.
Sasa bwana, mbona umeifanya kimya kimya, wenzako wanapiga masherehe, watu wanaenda Nigeria wanarudi Tanzania.
Hayo sio maisha yangu kaka. Hizo hela nazitolea wapi ile nayo? Nataka nifilisike.
Ndugu yako kweli.
Shughuli sita nikaanze kuwachangisha. Sasa wewe mwanangu uko wapi mzee wa West Bongo, si mzee wa nani?
Ndio.
Inakuwa sio kweli, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo mimi kusema kweli sipendi sherehe. Yaani kitu cha kwanza mimi sipendi sherehe, yani kabisa. Kwa hiyo kufunga tu ndoa ni jambo la kheri na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi ndoa yenu labda Kusah?
Acha nisiongelee sana muda, lakini nimefunga ndoa kabisa kwa haki zote, mashehe na kila kitu, wachomwa ubani kaka, ikasomwa dua nzito sana, nikafunga ndoa tena ya baraka nzito, ilifungia kule kule Bumbuli Sikute.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hakuna siri yoyote ambayo imekufanya kwamba usitangaze harusi yako au ndoa yako, ambavyo wengine tunaonaga wanafanya sherehe wanaalika watu,
Hapana, mimi tu kwa sababu tu binafsi yangu nihisi kama ndoa yangu mimi sio ya Watanzania, ni ndoa yangu mimi na mke wangu. Kwa ndio maana nikaika sana ndani. Sikizo kwamba eti nimekaa tu nikafikiria nisitangaze, hapana, hamna siri yoyote. Ni ndoa tu, yani ndoa yetu ni ya kawaida kinoma.
au unaogopa mambo ya husda, mambo ya jicho la watu, mambo kama hali kama
Sijui hata hamna, sijui hata kama huo mchele kilo 16 ulifika.
ah?
Ilikuwa very normal, very simple, short and clear.
Sawa, Kusah, tukimalizia la mwisho kabisa ili hapa. Juzi kati tu hapo miezi kadhaa mwenza wako aliitwa kwenye bodi ya filamu kutokana na picha ambazo alizipakia kwenye kurasa yake ya Instagram. Kuna namna kama mume ile ilikuumiza ama ulipokeaje ule wito ambao aliitwa mwenzako?
Na hapo hapo niongezee labda kuna ushauri wote huwa unatoaga labda katika auntie akiwa anataka kuposti picha, labda mwambia hii haijakaa kimaadili, sijaipenda, au hata mwenyewe ulitoa comment yote zile picha zilizopostiwa?
Okay. Okay. Mwenyewe shahidi, yeye anajua kabisa mimi kuna vitu sipendagi, alafu siingiliagi sana vitu vingi. Unajua mkitaka muishi vizuri kaka, kuna mtu unampa uhuru wake kidogo, lakini tu asivuke mipaka. So hata kabla ya kuitwa na BASATA nilimuita mimi. Muda mrefu sana kabisa, hii sio poa wala nini. Sometimes unajua watu wanafanya sio kama anafanya eti wanaamua tu wanapenda. Kuna muda mwingine mwenzio kitu anachokiona sio sawa, mwingine anakiona kiko sawa tu kutokana na wakati ambao yupo. Sio, anaelewa. Kwa hiyo nilimuelezea pia kwamba hii haijakaa kinyamwezi. Naweza amini hata kabla ya kwenda BASATA alifuta kama uliona. Na mimi ndo nilimwambia bwana, hii haijakaa. Mbona wewe mama mtu tena afu inakuwa sio kinyamwezi. Kwa hiyo mimi kusema kweli haikuniumiza kwa sababu nimeona vingi vya kuniumiza, lakini ilikuwa ni ya kitu ambacho sijapendezwa nacho.
Sawa. Unawaambia nini sasa mashabiki zako ambao tunajua sasa hivi Bumbuli Boy ni pata?
Wala ya bwana, mashabiki zangu mimi niwaambie tu kwamba sijai kuwazoea, na hii EP imebeba ndoto za watu wengi sana.
Ndio.
Mimi nawaomba ni support hii EP, nataka imjengee hali hii EP, nataka imjengee baraka hii EP, nataka paka hali yaoe. Kwa hiyo mimi bila wao siwezi chochote, nawaomba msaada wenu, tu support hii EP, tutimize ndoto za watu wengine. Yeah.
Shukrani sana.